Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Asha Mshimba Jecha, mbunge viti maalumu lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imekuwa ikifanya tafiti mbalimbali na kukusanya taarifa za kiutawala ili kupata takwimu na sababu zinazochangia ongezeko la vitendo vya ukatili dhidi ya watoto nchini. Taarifa za vitendo vya ukatili kupitia dawati la jinsia na watoto kutoka Jeshi la Polisi katika kipindi cha Januari Disemba 2017 zinaonyesha matukio 13,457 ya ukatili dhidi ya watoto yameripotiwa ukilinganisha na matukio 10,551 ya mwaka 2016. Aidha, kulikuwa na matukio ya ubakaji 2984, ulawiti 501, kutelekeza familia 695, mimba za utotoni 1323 na kuzorotesha wanafunzi masomo 381. Pia taarifa hii ya Jeshi la Polisi inaonyesha kuwa mikoa ya kipolisi yenye matukio mengi ya ukatili ni Kinondoni, Dodoma, Tanga, Temeke na Arusha. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali pia imefanya utafiti wa kitaifa kuhusu ajira za watoto wa mwaka 2014, National Child Labor Survey 2014. Tafiti inaonyesha kuwa asilimia 27 ya watoto wa miaka 5 hadi 17 wanashirikishwa kwenye ajira hatarishi zikiwemo kilimo, utumikishwaji nyumbani, migodini na uvuvi. Tafiti hizi zimeisaidia serikali kupanga mikakati mipya ya kukabiliana na tatizo la ukatili nchini, ikiwemo kuwa na mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto wa mwaka 2017-18, 2021-22 ambao umelenga kutokomeza ukatili kwa asilimia 20 ifikapo mwaka 2022. B. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika utekelezaji wa mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya watoto na dhidi ya wanawake na watoto kupitia eneo la kuinua uchumi wa kaya, serikali kwa kushirikiana na wadau inatoa elimu ya ujasiriamali kwa kaya ili kuweza kuinua kipato cha familia. Kwa kipindi cha miaka 3 kupitia mfuko wa maendeleo ya wanawake, mikopo yenye masharti nafuu kwa wanawake wajasiriamali na wanawake walio katika kaya maskini imetolewa ili kuwezesha kuanzisha na kukuza biashara zao. Katika kipindi cha miaka 3, serikali imetoa kiasi cha shilingi bilioni 28.5 kama mkopo wa wanawake wajasiriamali kwa vikundi vya wanawake 14,976 vyenye wanawake 832,861. Mheshimiwa Mwenyekiti, aidha kupitia mpango wa kaya wa kunusuru kaya maskini unaoratibiwa na TASAF, jumla ya kaya maskini milioni 1,549 zimebainishwa ambapo jumla ya watu milioni 5,186,660 wamenufaika na mpango huo nchini. Mpango wa kunusuru kaya maskini umesaidia kaya hizo kupambana na changamoto za umaskini na kuwawezesha kupata mitaji ya kuanzisha miradi na kuweza kuwapa watoto mahitaji muhimu ya shule.
Asante. Mheshimiwa Jecha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, namshukuru Mheshimiwa Waziri kwa majibu mazuri na pia naipongeza serikali kwa juhudi kubwa inayochukua katika kukabiliana na tatizo hili, lakini na masuala mawili ya nyongeza. Kwa kuwa amekiri kwamba watoto kuanzia miaka 5 mpaka 17 wanashiriki katika shughuli mbalimbali ambazo wanaoajiri ni watu wazima. Je, serikali imechukua hatua gani pindi inapobaini watu wazima wanaoajiri watoto hawa? La pili, kwa kuwa kuna wanawake hasa maeneo ya mijini wanazurura tu, hawajui pahala ambapo wanakaa. Je, serikali kundi hili wanalitizamaje? Kwa sababu ndo wenye watoto wengi ambao wanazurura, na sasa hivi watoto tayari wengine wamekuwa vigori na wengine mabaleghe. Wanachukua hatua gani kulidhibiti kundi hili ili suala hili lisiendelee? Asante.
Asante. Majibu kwa maswali hayo Mheshimiwa Waziri wa Afya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru sana Mheshimiwa Asha Mchimba Jecha kwa maswali yake mazuri mawili na hasa katika kupambania vitendo, kuhakikisha kwamba tunaondokana na vitendo vya ukatili dhidi ya watoto na wanawake hasa katika Zanzibar. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Swali lake la kwanza, hatua gani zinachukuliwa na serikali kuhusu ajira za watoto? Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nataka kuweka wazi, sheria ya mtoto ya mwaka 2009 haikatazi ajira za watoto, lakini inakataza ajira zenye madhara kwa watoto ambazo Zinaweza zikawa na athari kwenye afya ya mtoto, athari katika maendeleo ya mtoto kiakili na kimwili pamoja na elimu, na eneo la tatu ni zile ambazo zinaweza kuharibu maadili ya mtoto. Kwa hiyo sheria imeweka wazi mtu yoyote ambaye atakiuka misingi au katazo la kisheria la kuajiri watoto kwa kuwapa kazi ngumu ametenda kosa la jinai na anatakiwa kupata adhabu. Kwa hiyo nitumie jukwaa lako Mheshimiwa Mwenyekiti kuwaomba wadau wote kutoa taarifa kwa maafisa kazi pale ambapo watabaini kuna watoto wameajiriwa katika migodi, wameajiriwa katika mashamba na wameajiriwa katika ajira ambazo zinahatarisha afya zao na maendeleo yao ya kielimu. Kwa hiyo tunategemea sana jamii tupe taarifa. Maafisa kazi wako chini, wako katika kila halmashauri. Hawa ndio wana jukumu la kusimamia utekelezaji wa sheria ya mtoto, hasa kuhusu ajira mbaya za watoto. Swali lake la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba kuna wanawake wanazurura mitaani na hawa wanatelekeza au hawawajali watoto. Sasa wanachukuliwa hatua gani? Mheshimiwa Mwenyekiti, sitaki kusema kwamba ni ombaomba hawa, lakini zipo sheria ambazo zinasimamia, si nitumie neno gani? Zinasimamia watu ambao watu wanatakiwa kufanya kazi, wasiozurura ovyo ovyo au ombaomba ovyo ovyo. Kwa hiyo labda nitoe wito kwa wanawake hawa waende kwenye halmashauri zao kuchukua mikopo kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali za kuzalisha mali. Na waheshimiwa wabunge, nyie ni mashahidi, tumepitisha sheria ya bajeti hapa. Sasa hivi kutenga 4% kwa ajili ya mfuko wa maendeleo ya wanawake sio suala la kiutashi, ni suala la lazima. Fedha zipo kwenye halmashauri. Kwa hiyo nitoe wito kwa wanawake ambao wanazurura na kukaa ovyo ovyo mitaani. Nisingetaka kuwaita ombaomba, lakini ni wanawake ambao hawana shughuli, wajiongeze, wafanye shughuli za kujiongezea kipato ili waweze kutimiza mahitaji ya watoto wao ikiwemo chakula, mahitaji ya shule pamoja na mahitaji ya kujiweka warembo ili waweze kuvutia zaidi.